Si utani, eti nikubadilishe na nini?
Oh.
Urembo wako uthaminiki, na kuona unavyosimama, nimekuona ukicheza, nimekuona sana, hata kama umeninyima
Huyu anasemanga wasanii wajui kuimba.
Ay, what? Oh, ni Femi alipost. Femi ni alipost hii stuff kwa IG. Naona iko kwa IG. Tumesikia hapo ni yeye alipost.
eti nikufananishe na nani? Uliumbwa na si utani, eti nikubadilishe na nini? Urembo wako uthaminiki, na kuona unavyosimama,
Actually, hii ndio clip nilikuwa nimeona initially. This is the angle that I had seen initially. This is the one.
nimekuona ukicheza, nimekuona sana, hata kama umeninyima
Ah, okay, wacha tujue ni siku gani, ilikuwa lini. Sabato on Y254 TV. Okay, that was 6 years ago. We can see it on their channel. Okay, mi nitakuplug. Mi tutatafuta hizi facts. Tutatafuta hizi facts, my guy. Naona iko kwa channel ya Sabato ya Y20, Y254 channel 6 years ago. This was 2019. This was 2019. Na watu wamekuja kuweka hizi. Watu wameacha comments. Hey bro, Bien hata ameacha comment. Let me make sure you can see my screen. Na cheki Bien ameandika, "Why am I this late to the party?" Okay?
All right, tell me about the label here.
The label, oh, the label is Mama Entertainment.
See.
Mama Entertainment is a very serious label.
Bro, mse alikuwa anavaa hizi chain zote, bro. Hizi chain zote, bro, hizi mbling. Bedhe hizi mbling, mnawezanga kukaje nazo? Mimi najua huwezi lala na hizi mbling. Hizi mbling zote. Hizi zenye hata Toxic Lyrikali anakuanga nazo kwa shingo. My guy, ati umetoka wapi?
Nimeenda kuuza bling Eastleigh, nimeenda kuuza bling Eastleigh, nimeenda kuuza bling Eastleigh, nimeenda ku exchange dollar Eastleigh, nimeenda ku exchange dollar Eastleigh, nimeenda ku exchange dollar Eastleigh.
Nimeenda kuuza nimeenda ku exchange dola isili.
You're live on TV and Instagram.
Oh yeah, what's up, what's up? Thank you, thank you.
Who is this person? Okay, let me just be honest. Nikimwona studio alikuwa ametulia, jamani, alikuwa haongei. In fact, mwenzake ndo kabisa anamuongelea, sijui amekuja hapa amefunguka hivi, so I'm quite, you're very interesting to watch.
Hey bro, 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 unasikia Kenya anasema when she saw him in the studio ama kitu kama hiyo, yeye hakuwa anaongea, alikuwa amenyamaza sana, but venye ametoka, amepop out sasa on the carpet, he's live, the cameras are live. She's like, she's insinuating she's seeing someone else.
Buda, ona, banka nguo imeshona.
Sawa, tuna record, tuna record. Sawa, ndio imefika 12 am. Ndio imefika 12 am for this new day. Ndio imefika 12 am of Friday night. Sawa, na nimeresikia this is the day. This is the day that the praise have prayed, that the guys have prayed. They'll rejoice, they will rejoice and belong to. Oh, this is the day that the guys have waited. We, mimi nimejua nyinyi wasee, nyinyi si watu wazuri, mnangojanga time se, mnangojanga time se anakanyanga kilandmine. Okay, so Sabato, Sabato, Sabato. You guys, if you've been here on this channel for quite some time, you know how much I love Sabato. Mnajua venye mi upende, mi ongea stories za Sabato. I also did a video where yeah, he was talking about something I was very much agreeing on about why Trio Mio should quit music. Anyway, sio hiyo story mmeklikia hii video, sawa? Nimeona Sabato na trend, na since ni Sabato na Sabato ni one of us, man. I gotta bring you this tea. I gotta bring you this tea. Hii chai inaanza hapa. Wacha nikuanzishie mahali inaanza. Wacha nikuanzishie mahali inaanza. So I'll just give you a small synopsis. As I was recording earlier today, I saw a video with Vince on the Beat being suggested hapa. I think hata ukiangalia hiyo video yenye nilireactia, most likely hata utaona Vince on the Beat hapa kwa homepage. Niko na Vince on the Beat ako na ngoma inaitwa Sabato Sabato. Okay? Sasa mimi sikurada. Nikasema lakini nitakuja baadaye. Nilikuwa na record stuff ingine. So later today, ndio na Simu zinaingia, simu zinaingia, bro, bro, bro. Agents wangu wanapiga simu wanasema bro, kuna kitu mzuri. Agents wangu wananiambia bro, kuna kitu mzuri bro. Manze wananiambia niko na kitu mzuri.
Niko na kitu mzuri. Wow. Niko na kitu mzuri.
Ha.
Ouch. Niko na kitu mzuri. Oh. Niko na kitu mzuri.
So mi agents wananipigia, wanapiga simu yangu.
Niko na kitu mzuri. Wow. Niko na kitu mzuri. Ouch. Niko na kitu mzuri. Oh. Niko na kitu mzuri.
Sawa, sawa. So wacha sasa nikuanzishie video. Hii story yote ilianza na clip ya Sabato yenye imetokea recently akiperform or akiimba zile ngoma zake. So let me start you off where it all starts, where it all starts. Again, Sabato was a musician before, hiyo tunajua. Okay? Pia watu wengi sasa mnaanza kuingilia hizi wave, mnasema nyi wase mnaongelea hizi vitu za muziki, nyinyi ni failed musicians. Hata mimi niko na ngoma bro. Hata mimi niko na ngoma na vida. Sawa, mkitaka mnilete hapo next. Sawa.
Eti nikufananishe na nani? Uliumbwa na si utani.
Niliona hii clip actually jana. Niliona hii clip jana. Sikujua tutafika hapa. Sikujua itafika hapa.
Eti nikubadilishe na nini? Urembo wako uthaminiki, na kuona unavyosimama, nimekuona ukicheza, nimekuona sana, hata kama umeninyima hadhi. La, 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 la. Yeah.
Hadi chi.
Yani,
Cha, cha, cha. So, tangia nikuwe mtoi umekuwa on my biz. Ah, that's our old one. No, no, no.
hey, you have new music.
Yeah, I was trying to freestyle. Oh, yeah.
Sorry?
Unamwekea beat.
Oh, angeniwekea beat ingekam through, lakini sawa tu. Mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia.
Aha. Aha. Aha.
No, you say fiti. Mistari zangu, swag yangu
Firi.
Wajamaa, mimi na
Bro has been caught lacking. Enyewe no wonder nimeona sasa maceleb wana smoke on that Sabato park. Nimeona sasa maceleb they are smoking on that Sabato park. So I was like, hey bro, ni nini? Hey, check check, pia tuko kwa Eid, tuko Eid, tuko Eid. So lazima ni keep up with the theme. I gotta bring you some fresh things over here every day, every week. So hiyo ndio clip ilianza. Hiyo ndio clip ya Sabato yenye imetembeza sana. Sawa? Hiyo ndio clip ya Sabato imetembea sana. So Vince on the Beat, I've seen that he responded, he talked about that. But now I'll take it to the song that he made.
That is not a failed talent. That is a stagnated talent. And I know we've had fun, Manzejo. We've created music and everything. I don't know Sabato. I've never seen him. I don't know him completely. I am very surprised that the video has emerged. Kumbe, this guy has been an artist for a long time. He chose the career of hating full time. I have passed through his channel and he hates everyone. Bora unafanya kazi poa. I'm very surprised that he hates even gospel artists. See how he talks about Guardian Angel. I've seen how he talks about BN. BN has taken time to propel his career, Manzejo. Saizi we know that BN is up there, but Sabato is still hating on him. Sabato hates on Khaligraph. Sabato hates on Kaka Empire.
He'll also talk about how Sabato has hated on him, and he has 6 videos on his YouTube talking about him, Vince on the Beat, in this case.
The whole Kaka Empire. I think that's why Femi One posted the video. I've seen Mulamwah post the video. I've seen Masauti post the video. All these people who have posted the video, he has attacked them. Art is very expensive, and wasanii, we take a lot of time and creativity and mind to come up with ideas. Sasa usikuwe una hate. Sabato hates and doesn't give solutions. I think I'm the most hated celebrity on his page. That's why I've taken this thing kwa mikono yangu, kwa mikono ya serikali. Sabato has hated me. He has 6 videos. I'm the only one who has 6 videos on his channel just hating.
6.
Vince, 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 left, right and center. Like, you can wake up, unaamka, unavaa vizuri, unakaa chini, unanidiscuss for 6 days every day. I think I must be, we ni fan. Mi ni fan wako ama we ndio fan wangu? We ni fan wangu hatari sana. He keeps saying every artist is not producing good videos, every artist is not singing well, every producer is not producing well, every designer is not styling well, Everyone is not doing things according to how he wants. I think this is just frustrations that comes from him being stagnated or his career not propelling. But as a producer, I took his vocals and made a very dope song with it. And I think he still has the chance. Akona vocals, ako sawa. I think he needs me in his life. Sabato needs me in
Wow, sikujua inaenda hivi, sikujua inaenda hivi. Hey, it's gonna be a lit weekend. It's gonna be a lit weekend. We are collecting W's, we are collecting W's. What the fuck? Yaani nyi majamaa mmeamua kusmoke on that Sabato pack. Hii ndio maana mimi si trusting watu. Honestly, I don't even trust you guys. Ikifikanga siku moja najua mtanigeuka mseme huyu msee alikuwa anabonga hii shit, naona kitu amefanya. Fuck, I trust no one, especially on the internet. Let's keep on hearing.
his life, or he needs a dope producer. We can still pardon you manzejo. Uko na talent, uko na sauti, kuja nikufanyie tracks ama enda kwa producer mkali akufanyie tracks, get yourself together, propel your career manzejo. Najua inakuhaunt. This thing haunts people. Sometimes hata mimi inani haunt. Music is in me design huwa inani haunt vibaya. When it's not working inani haunt. So I know what you are going through, bro.
Okay, so I want to show you the song that now Vince on the Beat has made. The song that niwaambia mi niliona asubuhi na sikurada. Sawa? Actually, mi tu niliclick nikaiforward nasikia sisikii Sabato, sisikii Sabato akitajwa. So this is the song that he's made and released today.
Mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile mistari zangu fiti, mziki yangu fiti,
What? What? Wait. Amechukua tu kwa hii performance yake. Where is it? Amechukua kwa hii. Ameanza akisema miss.
eti nikufa yangu fiti.
Hii part.
Oh, angeniwekea beat ingekam through, lakini sawa tu. Mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia. No, you say fiti.
Okay, sawa. Acha tusikie venye ameitengeneza. Hey, Vince. Kila mtu anatafuta mkate.
Mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia fiti. Mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia fiti. Mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia fiti. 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 Fiti.
Let me forward. Okay guys, I'll have to plug myself. You see these things on the wall hapa kwa hii studio ya Vince on the Beat, okay? On the second link up in the description box, just reach out to Level Acoustics Kenya. Here is the IG page. We'll sort you out with these panels. This is a studio. Zenye umeona tuko hiyo studio ya Vince on the Beat, okay? Just reach out to us, bro. Just trust me, trust me, trust me, trust me, trust me. Niko kwenye usukani, so haufanyi monkey business, sawa? Una do some legit business with someone who actually cares about this shit and has a stake, sawa? Wapi hiyo video? Wapi hiyo video? Pole, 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 wapi hiyo video? Ndio hizi vitu ziko kwa wall. They are for sound proofing or sound treatment, removing echo. So if you're a content creator, you're a producer, you're an artist, you're trying to record yourself, pia una make content probably like this or any other content comes through very well. So links in the description box hapo chini. Hey, amechapa emotes. And nilifua dadi huku place tu ana drum. So let me show you the celebrity reactions, okay? First of all, nimeenda kwa account ya OG Jones. Lazima ningeenda kwa Khaligraph tuangalie nini amesema. So ukienda kwa IG ya Khaligraph lazima uende kwa story ya mwisho as of right now mid.
Ngoma yenye sasa
So I think kwa asubuhi kesho utaipata ikuwa time poa. So kwa hii story hapa hii
Mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia fiti. Mistari zangu fiti,
Khaligraph amerepost hii stuff ya Vince on the Beat. They've been waiting to smoke on this pack.
mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia fiti. Mistari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia fiti. Mistari.
Okay, sawa. Acha nipige tu emote ya Sabato.
Yo, I rather go through any problem in life than to date a girl who drinks 3 times in a week. Usikuwe mtu blood fucking.
Usikuwe mtu blood fucking, usikuwe mtu blood fucking. So some celeb reactions that I've seen online, some celeb reactions, cause ase wote Sabato ameingilia, ni kama kila mtu sasa amejam, kila mtu amepata kitu sasa ya kufanya emotes tu. Kila mtu amepata celebration dance. Everybody is smoking on that Sabato park.
Urembo wako haudhaminiki.
Si utani eti nikubadilishe na nini? Urembo
Nikufananishe na nani? Uliumbwa na si utani. Mistari zangu fiti.
We Wadona Daku while back
hata kama umeninyima
Okay, hii ni ya KRG, hii ni ya KRG the Donkey. Hii ni reaction ya KRG.
song ama
Hii ni reaction ya KRG the Donkey, sawa. Acha tuone.
video which appeared of him from a while back when he used to take singing as a career.
tani, eti nikubadilishe na nini? Urembo wako uthaminiki, na kuona unavyosimama, nimekuona
Hiyo ase man.
ukicheza, nimekuona sana, hata kama umeninyima hadhi.
Well, the hilarious moments and everything that the internet is seeing right now, with Sabato keeping quiet about whatever is going on on the internet, has gotten
Urembo wako uthaminiki,
Ah, Oga Obinna pia yako on this shit. Pia Oga Obinna.
nimekuona sana, hata kama umeninyima hadhi.
Yani.
Emote.
Tangia nikuwe mtoto umekuwa on my best. Oh, that's our old one, no.
No, you have new music.
Okay, let's do the new one. Sorry.
Unamwekea beat.
Oh, angelikia beat ingekam lakini sawa tu.
Ndio hiyo ndio.
Mstari zangu fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukitaki lupia.
Aha. Aha. Aha.
No, you say fiti. Mstari zangu swag yangu, nikipiga lupia, vile nanukia, vile navutia, vile unanikatikia.
Fiti.
Yeah.
Tushamaliza hiyo story.
Unapoje ile group nimekuona pale ukikatika, unaona?
Sitachoma dade umeona
Hauwezi choma walai una
Mistari zangu fiti.
Oh my God, wow.
Hey. Atumeninyima ha?
Zala la la la. Zala. Kumbe alinyimwa haki.
Sawa. Watu wana smoke on that Sabato park. Wacha tuone kama IG ya Hasi iko na hiyo. Nimesikia Femi One ali post hiyo video. Wacha tuone IG ya Femi One. Ama atakuwa ameweka kitu kwa story. Oh, kwa story wacha tuone. Ah, Femi hajaweka kitu. Okay. Hapa ndiye aliweka. Oh, ni Femi alipost. Femi ni yeye alipost hii stuff kwa IG. Naona iko kwa IG. Tumesikia hapo ni yeye alipost.
eti nikufananishe na nani? Uliumbwa na si utani, eti nikubadilishe na nini? Urembo wako uthaminiki, na kuona unavyosimama,
Actually, hii ndio clip nilikuwa nimeona initially. This is the angle that I had seen initially. This is the one.
nimekuona ukicheza, nimekuona sana, hata kama umeninyima
Ah, okay, wacha tujue ni siku gani, ilikuwa lini. Sabato on Y254 TV. Okay, that was 6 years ago. We can see it on their channel. Okay, mi nitakuplug. Mi tutatafuta hizi facts. Tutatafuta hizi facts, my guy. Naona iko kwa channel ya Sabato, ya Y20, Y254 channel.
6 years ago. This was 2019. This was 2019. Na watu wamekuja kuweka hizi. Watu wameacha comments. Hey bro, Bien hata ameacha comment. Let me make sure you can see my screen. Na cheki Bien ameandika, "Why am I this late to the party?" Okay? 2 days ago. Kuna mtu mwingine, let me filter by the latest, by the newest first. Mse mwingine ameuliza, yani this video was posted 6 years ago and nobody commented on 2019. I'm seeing comments days ago. Bro, you must be chasing clouds. Ah, crazy, crazy. So this is the full video where he came.
Sabato, say hi to my DJ.
Na dowry tumelipa.
Hey.
Since it's the end of February,
Hey, hey.
Yeah.
nasikia rhyme.
Hey, Buddha, change career, change career.
All right. Tell me about the label here.
The label.
See.
Oh, the label is Mama Entertainment. Mama Entertainment is a very serious label.
Bro, mse alikuwa anavaa hizi chain zote, bro. Hizi chain zote, bro, hizi mbling. Bele hizi mbling, mnawezanga kukaje nazo? Mimi najua huwezi lala na hizi mbling. Hizi mbling zote. Hizi zenye hata Toxic Lyrikali anakuanga nazo kwa shingo. My guy, ati umetoka wapi?
Nimeenda kuza bling isili, nimeenda kuza bling isili, nimeenda kuza bling isili, nimeenda ku exchange dola isili, nimeenda ku exchange dola isili, nimeenda ku exchange dola isili.
Nimeenda kuza bling. Nimeenda ku exchange dollars. Wait.
Nimeenda kuza bling isili, nimeenda kuza.
As you can see, I've worked with Jua Cali. I've worked with Beatson. I've worked with Hope Kid and DK.
So you can hear the guys who he says he's worked with by this time.
Serious label.
Nitafastisha hii video ndio tusikize haraka.
As you can see, I've worked with Jua Cali. I've worked with Beatson. I've worked with Hope
Jua Cali, Beatson, DK,
Kid and DK.
Hope Kid and DK.
No, that's true story. That's true story.
Oh, gosh, wait.
If you no. Yeah. But I had.
Hey.
Afadhali ungesema tu that kid and beat.
Oh. But I wasn't in the video. We did a collaboration, but Selo shoot video, I wasn't there.
Another collaboration.
No. But I wasn't in the video. So yeah.
Oh.
Oh, the other video.
Yeah.
Oh.
Let me forward to the part where he's singing.
Fiti, mziki yangu fiti, vile nadunga fiti, ukicheki look pia. No, you say fiti. Mstari zangu,
Fiti.
Fiti,
swag yangu,
Fiti.
fiti, fiti,
nikipiga look pia, vile nanukia,
Fiti. Fiti.
fiti,
vile navutia, vile
Fiti.
fiti,
unanikatikia.
Fiti.
fiti.
Yeah.
Hey, hey. Mi hata nishaanza tushamaliza hiyo story.
Hey bro, that's work. Hey, that's a work.
Unafaa ujoin ile group. Nimekuona pale ukikatika, nimeona huwezi choma walai, unajua kudance.
Sitachoma dadi, umeona venye?
Nimekuona pale. Unajua people have issues with your type of ladies.
Hey bro, hey, Sabato used to use, alikuwa anapenda vitu tamu tamu.
But
Oh.
nimeona wewe you're one of a kind, ndio maana uko kwa hii show.
Oh.
Sasa
Hey, bro has riz. Bro has riz. Hey, bro has riz. Hadi anakatia presenter. Sikia, nasikia. Hey bro.
people have issues with your type of ladies. But nimeona wewe you're one of a kind, ndio maana uko kwa hii show.
Oh. Oh.
Sasa nimeona wasichana ni hawa wasichana ni wame connect na wewe.
I have so many questions. I have so many questions.
Omba tu utokee hata nini? Hata kwa moja. Yeah. Kuja video, I'll give you one chance.
Val.
Anaimba tena.
This is the first twice person nimeona.
You're live on TV and Instagram.
Oh yeah, what's up, what's up? Thank you, thank you.
Who is this person? Okay, let me just be honest. Nikimwona studio alikuwa ametulia, jamani, alikuwa haongei. In fact, mwenzake ndo kabisa anamuongelea, sijui amekuja hapa amefunguka hivi, so I'm quite, you're very interesting to watch.
Hey bro, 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 unasikia Kenya anasema when she saw him in the studio ama kitu kama hiyo, yeye hakuwa anaongea, alikuwa amenyamaza sana, but venye ametoka, amepop out sasa on the carpet, he's live, the cameras are live. MC, she's like, she's insinuating she's seeing someone else. Madem ni watu werevu, by the way. Madem ni watu werevu. Wakisema vitu fulani, by the way, usi assume vitu zingine. Madem, they have these social cues. They can see some shit that you can't see, man.
This is the line of duty. This is.
She just said.
Anamuongelea sijui.
Anasema hakuwa anaongea.
Thank you, thank you.
Who is this person? Okay.
Who is this person? Just here.
Let me just be honest. Nikimwona studio alikuwa ametulia, jamani, alikuwa haongei. In fact, mwenzake ndo kabisa anamuongelea, sijui amekuja hapa amefunguka hivi, so I'm quite, you're very interesting to watch.
This is the line of duty.
Man, Sometimes you have to think about what she means by what she says instead of taking what she says as literally for what she means. Kenya anasema hapa, anasema umsi amekuja hapa mbele hizi kamera saa hii, si the same guy nimedeal naye huko nyuma. Alikuwa ametulia, alikuwa he was a very meek individual. Now coming up on TV she's like, wa umsi ni nani huyu? Cause pia Sabato ameanza kuangalia figure yake, anamwambia I can see why they chose you for this job. You guys have heard that. Okay? Nimewatafutia hiyo video, sawa? Ndio tusikuwe na back and forth mingi mingi. That's crazy, that's crazy. I think I've seen all the angles. Unless I need to search KRG the donkey. Most likely he'll be trolling. Atakuwa na troll mse mbaya sana. Most likely ndio clip yake ndio hii.
Siutaki eti nikubadilishe na nini? Urembo wako uthaminiki, na kuona heshima, nimekuona ukicheza, nimekuona sana, hata kama umeninyima
Huyu anasemanga wasanii wajui kuimba.
Ay, what? No, kuna place nataka kuangalia mwisho. Okay, nishaona KRG. Sijui kama kuna place niko. Okay, tunapaswa kuangalia na Sabato. Nasikia kwa account yake amepost hizo ngoma. Nasikia Sabato amepost hizo mangoma. Sijui kama ni kweli, let's just find it out together. Nasikia amepost hizo mangoma. Is this actually true? Amepost hizo ngoma. Amepost hizo ngoma. Sabato fit Jua Kali, sikia TBT 2018. Amepost ingine ya 2015. Hey bro, this will be a 30-minute live session. Okay, sawa. I'm here for this job. I'm here for this job. I'll take it. Acha tu preview.
Sijaisikia, sijaisikia kai
Uni Sabato?
inafika
Bro, guys, uni Sabato? It's produced by Sabato. Oh, okay. He was a producer. Nimesikia yeye ni producer.
hadi na Willy Pose. Sijaisikia kai inafanya inue mkono na usishukishe.
Acha tu preview part ya Jua Kali.
Confidence kasai, sijaisikia vile nasikia sai, sijaisikia, sijaisikia, sijaisikia.
Acha tuangalie ingine, alafu nikafungia hapa. Sabato TBT 2015. Actually, this is a good move. Amefanya poa kuzipost. Yeye ni janje. Yeye ni janje.
Mama Entertainment.
Kakinuka, wacha kanuke kote. Kama kamenuka, wacha kote kanuke. Kwani kuogopa nini? Kwani kuogopa nini? Kakinuka wacha kanuke, nyambishe hiyo base yote.
Mama.
Bro, these are the same chains. These are the same chains zenye alikuwa nazo hapo on Y254 TV. Hizi zenye nawaambia bro, ni aje unalalanga na hizi mambling. Hizi mambling manze, unajua jua ikiwaka, the easiest way to kill such a man, set the iron on fire. Hizi ndizo za kwanza unashikisha moto, uone kama hata hizi huwezi zishika uzitoe. Huwezi zishika uzitoe, ukishazishikisha moto bwana.
Mstari zangu fiti, mziki yangu fiti,
Wait, it's actually a song. Bro, actually I release your song 6 hours ago. 6 hours ago. Okay, acha tusikie hii. Actually, it was actually a song. Umse, this guy is an entertainer.
Mama Entertainment. Mama.
mstari zangu fiti, mziki yangu fiti, God ameni bless fiti, viatu zangu fitting, nikipiga look pia fiti, vile na nukia fiti, vile na shuhudia fiti, mzee fiti, nikipiga look pia fiti, vile na nukia fiti, vile na shuhudia fiti, mzee fiti, watu wangu wako fiti, Mungu wangu yuko fiti, wenye chuki wako
Na hii ni ile time gospel, hii ni ile time ya wave ya gospel yenye watu wasanii waliingia gospel hata kama hao si watu wa gospel really, because that was the marketable thing. Hiyo ndio ungeenda kuperform places in church. That's why you'd actually get paid. What the fuck?
fiti, fiti, watu wangu wako fiti, Mungu wangu yuko fiti, wenye chuki wako fiti, fiti, mtaa yangu iko fiti, nganya zetu ziko fiti, gava yetu iko fiti, wewe fiti, mtaa yangu iko.
Fuck, that's 2015. Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Ameamua kama ni kuchoma, tukachome kote. Tutarudi tukiwa tumezizima. Tutachoma kama tutachoma yote, tutarudi tukiwa zimezima. Imezima. Anyway, bottom line, what I'm learning is his wave is so strong. However much these guys are trying to hate, wave yake ni strong sana, and he's created a new movement. Okay? Na hii movement, it's here to stay. People who will call out on people's bullshit when they say it, man, that's something necessary. I think nile stuff tunaweza sema ni Kibe ni alianzisha, Kibe ni alianzisha hii shit. But tunajua, si wote tunajua manze, Kibe aliipeleka sana. Kibe aliipeleka sana, hakuwa na jokes. Hakukanyanga breaks wakati nitajika, but man, I do think, man, Sabato is actually a clever man. Unajua saa zingine tunasema swim with the current, swim mali maji inaenda. Kitu ikikataa haimaanishi that's the only thing you gotta do. Actually, that's the moral lesson of over here. These bros, so he wasn't good musically and the music wasn't going to bring him shit. He was a producer. Now, one of the things is that the experience from all that production na kuwork na wasanii ndio ilimpea zile insights anaweza kuwa nazo sahi. Same way, it's kind of easy for me to talk about the music scene because I'm also a video editor, okay? Especially on music videos. So nimewatch videos mingi sana, nimeedit music videos and all. So I kind of have a proper backbone to speak on upon instead of just coming on blindly and out of ignorance. Anyway, Sabato ni janje, wacha nikafungia hapa. Nashukuru hizi ni dakika 30 tumekaa hapa. Hata sitakat, hii tunaiweka ni export, niweke huko juu, niweke tu kwa mneti, nyinyi mwanze kujinai, sawa? Tuonane tu.